Ndio maana nikawa nakuja na hamasa sana. Kwa nasema lazima nitekeleze kwanza nilichokuwa kinaniumiza. Nataka Simba iwe giant, ndio iwe club kubwa nchini. Kwa nikamwambia yote mama, changamoto tu za maisha yataisha. Na mimi alivyoingia Mohamed, nikawa naamini uwekezaji ukija sasa tutaanza kubadilika. Na niseme ukweli, mwanzo Mohamed aliona dhamira yangu very cooperative. Tunakaa tukae siku mbili kupigiana simu, namueleza bwana, mimi mpaka leo lakini sina mkataba. Tutakupa, ngoja tumalize mchakato. Nikawa nasubiria, tunakupa toka 2017 mpaka 18 sipewi, siongezeki. Bado safari najigharamia, namwambia Mohamed, inaendaje hii? Hebu basi nionieni huruma. Bwana, tutaseti. Magori alijitahidi sana kusema kweli. Na 2017, 18, yeye alivyoingia 18, 19 tukafanikiwa kufika mpaka group stage, tukaenda Champions League. Akataka sio mimi tu, hata baadhi ya management staff wapewe bonus kwa sababu hawa wana mchango kuhakikisha timu imefika hapa. Timu sio wachezaji peke yake na makocha, hawa nao wana mchango mkubwa. Akawa anasema huyu Haji kama hizi kelele zote alizopiga duo dai season 2 sijui nini na nini, watu wanajaa, anapambana na watu hata shilingi 100. Ikaingiliwa huku, ikatokea huku, ikaingilia huku, ikatokea huku, yakaisha. Na bahati mbaya akaambiwa, oh bwana jamaa, huyu bwana matumizi mabaya bwana, matumizi mabaya, matumizi mabaya. Maskini kaka watu yule, sijui kwa sababu gani, siwezi kusema, lakini kwa hiari yake akaamua kubaki na kazi zake binafsi. Ikabidi atafutwe msemaji, no sorry, nini, CEO mpya, akaja Senzo. Wakati huo tayari bibi CEO yeye ndio msaidizi mkuu. Kazi za Simba, hakuwa mwajiri wa Simba, lakini 90% anazifanya yeye za operations za nini, yeye ndo apange hiki, kenda safari yeye ndo hivi. Wako watu watatu. Hawa wengine siwataji, naweka akiba ya kesho. Akaingia Senzo. Senzo kaingia 2019, tumemaliza dude lile la Simba Day. Maana ile ukiacha Simba Day ya 2020, hii ya 2019 kwangu mimi na hasa Simba Day ya 2019 ndio ilikuwa best, best, best. Tumemaliza sasa. Senzo amefika akaniita ofisini. Wakati huo bado hatuna ofisi rasmi, anatumia boardroom ya ofisi ya mwenyekiti wa Mohamed Enterprises. Senzo akanambia, bwana, mimi nimeambiwa moja ya kazi yangu ya kwanza hapa ni kukuondoa wewe ofisini. Watu wameniita, walionifanyia interview nikufukuze. Kwa nini? Nikamwambia nikufukuze tu, hakuna sababu yoyote, yani nisifanye kazi na wewe. Niambia usitaji sababu. Lakini mimi nimewakatalia. Na sababu za kuwakatalia ni hizi mbili. Sijafanya naye kazi, simjui tatizo lake na hamjaniambia tatizo lake. Lakini la pili, huyu mbona mimi wakati niko South Africa ndio mtu pekee ukiacha wachezaji niliokuwa namjua Simba, ndio nilikuwa namsoma mitandaoni. Na nimeona lile dude la Simba Day support anayopata washabiki, nitamfukuzaje? Acheni nifanye naye kazi nimsome. Akafanya kazi na mimi kwa miezi miwili baadaye akaniita. Nakumbuka alikuwa anaenda Mbeya. Akanambia, Haji, hebu fikiria leo, sinajua ningejuta mimi kukufukuza wewe kazi. Msaada mkubwa unaoipa klabu ya Simba, achana kunipa mimi kama mtendaji mkuu. Kwa hiyo tukajenga mahusiano makubwa, lakini kila siku Senzo analalamikia complain yake, uingiliwaji wa kazi zake na CEO wa sasa. Every day hapokei, maana kwa sasa hata hapo simu zake hapokei. Sasa wakawa wanamtengenezea michongo, lazima tumuondoe Senzo kwa sababu hatekelezi. Walijua wamemleta ili atekeleze matakwa ya wakubwa. Senzo aligoma. Alisema mimi ni professional, nitatekeleza taratibu za kazi, sio matakwa yenu binafsi. Aligoma na ndio sababu kubwa kuingiliwa majukumu yake, kufanya hiki, mwajiri huyu mtoe huyu, Senzo anakataa. Fukuza huyu, achia huyu, Senzo anakataa. Huyu na Senzo alipoingia sasa, safari zile zikaanza. Toka ameanzia Magori, lakini Senzo sasa ikawa permanent. Hadi lazima awepo safarini.
Na klabu ilipie hoteli, ilipie kila kitu. Haji lazima. Na kwa mara nyingi tunasafiri mimi na Senzo. Na kwenda timu tangulia, tunafika, tunakwenda kukutana na wachezaji nini. Kumbe wale wakubwa kule na waudhi ile. Bahati mbaya Senzo kwa sababu ya kukosa uvumilivu, unachomwa mpaka unakosa uvumilivu, akapelekewa ofa na watani zetu, akaenda Yanga. Mimi niliumia, katika watu walilia. Yaani nikaona mtume nishakuisha hapa, next ni Haji. Nikajua hapa next ni Haji. Si mnakumbuka kama kuna wakati ilishatangazwa kuna mtu anakuja kwa msemaji Simba? Nakumbuka nilikuwa niko Egypt kwenye AFCON. Huku wakafanyisha watu interview. Mimi sipo. Wakanivizia nimeenda kwenye AFCON wakafanya interview. Tayari washatangaza tangaza. Sasa siku Mohamed akanipigia simu. Hebu Haji njoo bwana ofisini, nimsharudi kwenye AFCON. Akaambia Haji, hii taarifa zimetoka wapi? Nikamwambia sijui. Tena bora ulivyoniita nikushukuru bwana, mimi naacha kazi. Kwa nini? Ngoja nimuite CEO wakati wote. Sio CEO. Ngoja nimuite Babra, akaitwa hapa. Imekuwaje issue aje? Haji tunamuondoa, atabaki kuwa influencer wa mitandao. Tunamleta mtu mwingine. Mohamed akamwambia what? Akamwambia nini na akili? Alifoka sana. Yaani unamuondoa kwa kigezo gani? Sitaki kusikia jambo hilo. Sitaki kusikia. Ni vipi nyinyi? Mohamed mwanzo mwanzo alikuwa hakubali fitna. Hakubali, alikuwa kila akiambiwa hivi, hakubali kabisa. Sisi lazima useme ukweli ili kwa ile fitna haijakolea. Unajua kila kitu lazima kikolezwe. Kila wakimwambia ili aje hivi, alafu kuna wakati juzi aliniambia bana, unajua mimi watu wengi wa bodi waambia nikutoe, mimi nakataa. Nikamwambia sio watu wa bodi bwana, sema ananiambia mimi Babra na hao wawili. Ukisema watu wa bodi, wajumbe wa bodi wangapi? Mbele yake nilimwambia usio wajumbe wa bodi, hawa watu watatu hawa. Usiwasingizie bodi bwana. Bodi nimewakosea nini? Sijawahi kuonywa kwa barua, sijawahi kuonywa kwa mdomo, watakwambiaje nitoe? Nitoe kwa kosa gani sasa? Tuache. Lakini baada ya kuondoka Senzo kama nilivyosema, nikajua next me. Na ni kweli. Wakati huo sasa mimi nimeanza mkataba na Azam TV. Naunganisha ile doti ya kwanza nilosema umaarufu na biashara. Ndugu zangu, hili halihitaji mnyonge mnyongeni. Hili linahitaji credit for Azam TV. Hatupo hapa kama bila Azam TV, I swear.
Asante kwa niaba ya Azam TV.
Leo mpira umechangamka ligi ya Tanzania kwa sababu ya Azam TV. Nilirudia wakati nipo Simba na nasema nikiwa sipo Simba. Live tulikuwa tunaipinga huko. Watu watakuwa waendi mpirani. Nika prove wrong kwamba watu mpirani wataenda na live inaonyeshwa. Mbona Ulaya wanaenda mpirani na live? Azam TV wameinvest serious. Sio investment za ujanja ujanja. Wameweka pesa hasa. Huu mkataba wa juzi ambao utawapa kila klabu milioni 500, guys, brothers, ndugu zangu, nawaambia ukweli, ligi yetu mwaka huu kwa baadhi ya mambo yatakuwa imeshaisha. Milioni 500 klabu ya kutoka mkoani ndogo inapanda ligi kuu. Azam. Sasa nilivyoanza biashara na Azam, kwanza kabla mimi ujue jamani, mnaweza mkaniona Haji mtata, lakini mimi muungwana katika eneo fulani, mimi ni muungwana. Azam walinipa ofa ya kutangaza bidhaa zao. Nikasema da, mimi nafanya kazi Simba, ingawa kule sina mkataba, lakini kiungwana bora nimwambie Mohamed kwamba bana, mimi nataka kufanya kazi na Azam. Are you ready nifanye kazi ya kutangaza, kwa sababu wewe ni mshindani wako wa kibiashara? Akaambia haiwezekani, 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 haiwezekani. Babra, Babra, akaitwa Babra. Nasafiri leo, nakumbuka kwenda Abu Dhabi. Make sure ndani ya wiki unampa contract Haji Manara awe balozi wa bidhaa zetu. Ndugu zangu, miezi 6 Babra akinipokelea simu, nitakupigia call you back, I'll call you back. Miezi 6. Miezi 6. Siku moja mama yangu aliniambia ajue chizi. Yaani ofa hii hapa mzigo mkubwa. Huu hawa kwanza hata kuwauliza ulikuwa huna haja. Wewe kama una mkataba nao. Wewe chizi.
Nikamwambia mama, naogopa kusiwe na jambo lolote conflict of interest. Na nikawa nawaambia viongozi wa Simba, baadhi ya wajumbe wa bodi, Senzo, CEO Senzo, hawa watu wananitaka nini hawa? Nikaona nini bwana? Kachukua kalamu na karatasi, kataba ule, nikamwambia nipeni. Nikaanza kuona nikiposti maji ya uhai, bwana mkubwa naye anaweka kunywa maji ya Masafi. Nikiweka kunywa Azam Energy, bwana mkubwa naye anaweka kunywa ndani ya posti yangu kwa kutumia page yake. Siku moja nikamtolea uvivu, nikamwambia sikiza bwana, nyinyi mwapa ofa nyinyi ya kwanza mmeshindwa. Nini unanifanyia fujo? Si umeshindwa? Hao wenzio wametoa mzigo. Hao wameweka hela, na hela ndefu, sio hela ya kitoto, hela waloweka hawa ndefu. Haya, mimi nataka kuona huo mkataba wako nione, mimi nataka kuubiti. Jamaa wengine wa Simba wakanishauri, baadhi ya viongozi, Haji bwana, kaa na Mohamed mmalize. Nikawapigia wakurugenzi wa Azam. Wallahi sijawahi kuona watu waungwana wanaowazidi wale watu. Hebu fikiri. Nikamwambia jamani, mimi Mohamed ataka mkataba uone ili ya terminate mkataba wetu mimi na Azam. Mnaniruhusu niupeleke? Wakamwambia why not? Haina shida. Na make sure sio kwamba mimi ndio nafanya Azam uuze bidhaa zao, wala sio Asas, wala sio GSM wanaotajwa. Hakuna kampuni yoyote bila mimi eti ndio ifanye biashara. Hawa walikuwepo kabla yangu, mimi kwangu mimi naona kama wananisaidia tu. Sawa, nafanya ubalozi, lakini hivi Bakhresa anamhitaji Haji Manara kuuza uhai? Kweli jamani, kweli mwake humo? Au anahitaji Haji Manara Azam TV watu wanunue vingamuzi? Tuna mchango wetu kidogo, labda 0.0.0%. Lakini sio sisi ndio tuna, yani hao wanatusaidia tu, maskini ya Mungu. Asas wanahitaji kuuza maziwa kwa sababu ya Haji. Kwanza Asas wanategemea maziwa. Wanatusaidia tu Haji, ile mtu Steve Nyerere, chukueni riski na nyinyi angalau mka. Sio kwamba bila wao. No, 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 no. No. Au Ghalib GSM kutangaza mashuka au makochi, kweli anamhitajia Haji? Haji? Ah, wapi jamani? Basi walivyoruhusu watu wa Azam nikapeleka mkataba. Sikilizeni hii kwa makini sana. Hii sikilizeni kwa makini sana. Na Babra yupo. Akausoma ule mkataba, ulikuwa na clause moja. Ili uterminate ule mkataba ni lazima ulipe milioni 350. Shughuli ikaanzia hapo kwanza. Oh, sasa unajua hii itabidi ni ubaki nao mkataba. Nikamwambia kubaki nao hapana. We tajiri, mwenyekiti na kuheshimu, lakini huu umetaka uone, ukunaambia uondoke nao. Kwa hiyo hapa uondoke nao. Ofisini kwake namwambia fawahisha, macho kwa macho, naambia huu uondoke nao. I'm sorry brother, with due respect na pesa zako, lakini hii ni mali yangu. Nakupenda mwenyekiti wangu, lakini hapana. Sasa tufanyeje? Ndio issue ya mkataba sasa ya bwana Hans Poppe ilipoanzia hapo. Wakaambia Babra, hebu tayarisha mkataba. Hapo miaka 6 nimefanya bila mkataba. Sasa baada ya kuanza biashara na Azam wakafikiria sasa kunipa mkataba. Mkataba wa kwanza nikaitwa tena kwa Mo, nikaukataa. Ulikuwa na clause unaonitaka sio kwanza milioni 4. Ana mkubwa yule nadhani utu uzima, kuna wakati mtu mzima unamsamehe. Mkataba clause yake nataka 3 million. Lakini bila kufanya kazi na kampuni yoyote zaidi ya Mohammed Enterprises. Can you imagine? Nikaambia what? Nakumbuka ilikuwa Ijumaa, nimepiga kanzu nyeupe maridadi, nikamwambia hivi nyinyi mnanijua mnanisikia. Yaani mimi nisaini contract ya milioni 3 na lazima nifanye na Mohamed Dewji. Mimi nimeajiriwa Mohamed Dewji, nimeajiriwa na Simba mimi. Nikamwambia msiniletee hizi vitu hivi bwana. Oh basi baba karekebishe. Mwezi wa pili nadhani wakarekebisha. Akaniita ofisini siku ya Babra. Unajua una clause gani? Sasa hivi hautaji Mohammed Enterprises. Lakini siruhusiwi kufanya huo wa milioni 3 mkataba wa miaka 2, siruhusiwi kufanya tangazo na kampuni yoyote mshindani wa bidhaa ambazo zinaidhamini Simba, zikiwemo Manake mo Coca-Cola, mo ukwaju, mo ubuyu, mo ziko kama 70 kwenye jezi yetu ile. Zote zile siruhusi ambazo Azam ndio anatangaza. Maana mimi nilivyojua main sponsor SportPesa ndio mimi hamjaona makampuni ya mimi mshakuwa natangaza kampuni nyingine ya beti. Maana mimi nilikuwa natangaza bidhaa za SportPesa. Nilipomalizana nao unaona mimi natangaza kampuni za beti na ofa kubwa nyingi sana za beti. Nyingi. Geoffrey yule yuko kwenye kampuni moja ya betting ananiita kila siku. Rafiki yangu Diamond ana kampuni ya betting. Nakataa, naambia mimi na kuna main sponsor hapa wa club. Nitawezaje hata kama hawa Simba sina mkataba nao, lakini kwa kuheshimu tu uwepo wangu Simba, hata kama sina mkataba, maana ningeweza kusaini namna kuniuliza, sababu mimi sina contract na Simba. Lakini nikasema nikamwambia Mo, mwambie, nikamwambia Babra, mwambie Mo na sign hata leo aondoe hiyo clause. Kwa sababu kama mngekuwa mnaweza mngewalipa Azam milioni 300 sijui, alafu tuanze sasa kujadiliana kuhusu mishahara. Ndio namna ya kuvunja mkataba. Lakini sio mje hapa mnipe mkataba wenye thamani ya milioni 3 alafu unanizuia kufanya matangazo na kampuni nyingine. Mmeliona tatizo la kibiashara la mimi. Sasa hapo Mo akaanza kubadilika. Shekhe Mo akaanza sasa hapo sasa kwamba huyu kumbe inabidi sasa lazima tumtoe. Siku moja akanambia, unajua Haji alinipigia simu, watu wanalalamikia kwamba wewe umekuwa maarufu kunizidi mimi. Wallahi alazim, wallahi alazim. Nikamwambia so what bora. Mimi nafanyaje sasa? Nawazuia watu. Najipa mwenyewe umaarufu. Ah, ndio hivyo maana kwa sababu bora wewe tukutoe. Nikamwambia sawa, nitoeni. Tumekuja alivyoondoka Senzo, ndugu zangu. Simba Day ya kwanza msione nimeshuka na helikopta. Ndugu zangu, nilikuwa na maumivu mabaya sana. Yule Diamond sio vizuri kumtaja hii, lakini nataka niwaonyeshe tu wa Tanzania namna changamoto tulizopitia. Ilikuwa bado kama siku mbili Diamond yuko studio anarekodi nyimbo ya Simba. Mimi nimepigiwa simu na mmoja wa manager wake, rafiki yangu, twende tukapige porojo. Bahati mbaya tukawa tunakula, ikapigwa simu na CEO. Kwa hiyo ikabidi lazima iwe loudspeaker pale. Samahani sana brothers, lakini ilibidi lazima niseme. Akapiga simu bibi. Vipi nyimbo? Akaambia nyimbo iko sawa. Ndio Diamond yuko studio. Ah, hebu mpigie hapo nitaka nizungumze naye. Yaani unganishe conference call. Akaunganishwa mwanamume, akapokea simu. Diamond sijawahi kutamka ili mahali, hata leo yeye atakuwa surprise. Hajui wakati huo Diamond kama mimi niko pale, wala alopiga simu Babra hajui kama mimi niko pale. Bahati sasa wakashindwa kuitoa ile loudspeaker. Hawakukusudia, imetokea tu Mungu alivyokuwa anataka kuwaumbua. Nasibu, sikiza Diamond bwana. Nyimbo yoyote utakayoitunga hakikisha kwamba mtu mmoja tu anaruhusiwa kutajwa jina lake. Mo ndo katiba ya Simba inavyosema. Anadanganya kwa sababu unajua Diamond hajui mpira. Kwa anaambiwa katiba ya Simba hairuhusiwi mtu yoyote kutajwa jina. Diamond kaambia hela yenu njooni mchukue. Msinipangie cha kufanya. Wallahi alisema hivi. Yule kijana Mwenyezi pale nilitengeneza kitu kwa Diamond. Nikasema mtu ananihami kiasi hata hajui kama mimi nipo. Yaani sio kwamba anajua, anaambia chukueni hela yenu sifanyi show. Msinipangie nani wa kumweka nani, sio kazi yenu hiyo. Hatukuongelea mpaka leo, ndo nalitaja leo jambo. Hebu imagine watu washafikia roho mbaya ya hadi kuzuia jina langu kutajwa kwenye nyimbo ya Nasibu. Nasibu nimemshawishi Ulaya kutwa, Nasibu lazima mwaka huu uje Simba Day. Anaambia bwana nitawagawa washabiki. Nasibu alikuwa hataki mpira. Hataki. Nitawagawa washabiki, ambao ugawe nini wewe? Mbona nani P Diddy anapenda Arsenal? Mbona huyu anapenda hiki? Nikamjaza mpaka sasa anapenda mpira. Na mpaka leo hajui chochote kuhusu mpira. Juzi ananiuliza mbona ule kichuya hachezi? Nikaona la haula. Nikaona la haula wala quwwata illa billah. Hajui maskini. Lakini sio wao tu, wasanii wengi. Nyinyi mnajua. Wasanii wengi. Nilikwenda siku moja na dada yangu Hamisa, maana ilibidi ni warafiki zangu wale niwatie katika mpira waniongezee kuboost hamasa. Mimi nilikuwa naalika wasanii, sio nilikuwa naalika nyumbani kwangu. Kumbe mimi nina langu. Tunakula pamoja, tunakunywa ili waje Simba, ili hao nisaidie, sababu wao wana fans wao.
Na kweli wamenisaidia. Hamisa nakwenda naye mpirani siku ya kwanza. Jamani, nimekaa naye uwanjani, nilipata tabu, nilijuta. Hiyo kona ndio nini? Maana tena nasikia kona. Hiyo mpira kurusha mbona sielewi? Lakini mimi lengo langu sio Hamisa tu. Hamisa anisaidie kuvuta fans wake. Ndugu zangu, leo mengine nitaweka akiba, lakini itoshe kusema baada ya kushindwa mimi kukubaliana na mkataba wao, visa vikazidi. Every day Barbara ananitumia message za kuniprovoke. Akinipigia simu atanambia jambo hili, atanambia hivi. Siku nyingine anachukua picha zangu hata kama zamani nimekaa na Ghalibu pale napiga story, wanazungumza, anatuhujumu. Ambia mimi naweza nikahujumu Simba. Imeenda imeenda imeenda. Ndugu zangu, ilifika mahali, niwapeni mfano mdogo. Mechi ya Simba na Yanga ya juzi tuliofungwa goli na Shabani nani anaitwa Zawadi Mauya tarehe 3 Julai. Wote mnafahamu promo aliyofanya wote. Siku ya mechi, kesho mechi nikapiga simu naomba ticket. Kwanza nieleze, nawaambia leo kitu kimoja. Mimi mechi nyingi zinazoziona za Simba, wakati mwingine wanakupa tiketi 2 3 kwa ajili ya kuwapa wasanii. Mechi ya Simba na Yanga juzi naomba, nikaambiwa tiketi hakuna, utapata yako. Ni kama promo nafanya mimi. Hizi tickets sitaki kuuza, mimi sina njaa. Nataka niwape hawa wasanii ambao wananisaidia ku hype mechi. Nikakataliwa. Nikaambiwa nitapewa tiketi yangu. Baba akanikatalia kata kata. Na message ninazo. Nasubiri akanushe tu, siku moja nitakuwa naachia data moja baada ya moja. Moja baada ya moja. Leo nasema, lakini sasa baadaye nitakuwa naachia nondo zote. Conversation zote. Kilichotokea, akaninyima tiketi hata yangu mwenyewe. Mimi sikuja mechi Yanga na Simba. Promo yote ndugu zangu nimeangalia kwenye TV. Unaweza kufikiri chuki ya kiasi gani inafikia. Mechi ambazo mimi nafanya promo nahangaika, Yanga ananituka. Mechi imeisha, matusi alitokana nani? Nchi nzima. Alitukana Mo. Si Haji, nchi imenielemea, yani ile mechi iliyofunga mimi pale pale pu. Maana nikajua hii tena kiama. Lakini nikanyanyuka, nikawapa nguvu washabiki, nikaambia Simba tuna lose pamoja, tunashinda pamoja. Vitu vingi, visa vingi. Kwa hiyo nimueleza haya, muelewe kilichotokea kabla ya kuelekea mechi ya Kigoma. Nadhani ndio story kubwa. Jioni nimaliza saa 12 jioni. Unajua Eid hii inaitwa Eid al-Adha. Eid al-Adha. Eid hii ni Eid ya kuchinja, ina sunna ya kuchinja. Kwa hiyo nikamwambia jamaa waniletee mbuzi nipate kutimiza takwa la sunna. Nikachinja nyumbani kwangu magharibi, nikatoka. Kawaida ya sadaka ile ya nyama mara nyingi tumesuniwa, unawapa majirani walokuwa na uwezo mdogo, unatoa mchele. Na kwa hiyo jioni mimi na dereva wangu nikamwambia twende kwetu Kariakoo. Kwa nikawa napita kijumba hiki, kijumba hiki, kijumba hiki. Unajua tena ndo sisi ndo ufahari wetu watu wa Kariakoo ni kujuana na ku. Saa 3 kama na nusu Barbara ananipigia simu. Halo? Nikamwambia samahani. Uko wapi? Unafanya nini? Nikamwambia mbona maswali mengi. Naomba uko posta. Uko kwa Ghalib. Mimi mbona niko Kariakoo? Au uongo, naomba uko posta. Wewe unatuhujumu wewe. Sasa niko na nyumbani kwa watu, kwa wazee. Nikaona sikutaka, nikamwambia he wallah shukran, nikakata. Nikasema wewe utaniharibia mudi yangu ya sikukuu huyu. Huyu ataniharibia mudi, nisimwekee kipaumbele. Nikawa nyumbani hata sijamwandikia chochote kingine. Nikauza nyumbani sijamjibu. Hata mke wangu sijamwambia, nikalala. Asubuhi naamka navaa kanzu najiandaa kwenda kuswali Eid. Nikasema vyovyote itakavyokuwa. Kwanza nikaona simu yake. Nikasikupokea. Akanitumia message. Haji, unatuhujumu. Jana umetoka zako Posta na Ghalibu mmeenda Kigamboni kwenye kempi ya Yanga. Sasa ndugu zangu, nikafikiria adhabu yote ninayopata ya Simba, maudhi yote ninayopata ya Simba, hawa watu sina mkataba nao, hawa watu hawaniheshimu, Majungu yote unanifanyia navumilia. Leo tena napewa jungu jipya la kuhujumu. Of all the people, mimi nikahujumu Simba. Mimi. Haya. Na hujumu vipi? Naenda kempi ya Yanga. Ukienda kempi ya Yanga na hujumu vipi? Na waita kina Feitoto nawaambiaje? Kina Mukoko nawaambiaje? Yaani takili tu ya kawaida. Okay, na hujumu kwa kwenda kwenye kempi ya Yanga. Maana afadhali ningeenda kempi ya Simba. Sasa kempi ya Yanga na hujumu vipi? Yaani nawaambia chezeni kwa hamasa kina Feitoto, chezeni, si ndio maana yake? Yake na hujumu vipi? Akili jamani hizi. Kweli nilipata hasira. Inawezekana nilituma ile voice note, lakini muelewe haikuja kwa bahati mbaya. Miaka 6 nimueleza hapa kwa ufupi tu chanzo, yani ile ghadhabu niloipata, ifikirieni nani katika wenu nyinyi angevumilia hizo adhabu zote? Bado mnaenda kunisingizia na hujumu. Pamoja na maudhi yote hayo, mnaenda kusema na hujumu Simba. Ningehujumu wakati wa Manji, tuna njaa. Mimi sasa hivi alhamdulillah. Na hujumu vipi klabu hii? Bei gani watanipa? Alafu mimi nikaongea na chama au niongee na nani kuhujumu kwake? Chuki zote mlizonifanyia, maudhi yote, hii la kuhujumu nilishindwa ndugu zangu kuvumilia. Wana Simba mnielewe. Maana wengine waliandika kwa nini umetoa voice note siku ya kukaribia mechi. Haikuwa dhamira yangu. Na mimi sikuitoa. Na angalia walivyo smart. Ile nimemrushia asubuhi saa 1. Wakaiachia jioni. Wamefanya kusudi kunigombanisha na wana Simba. Kusudi. Waliniprovoke na katika situation ile, nikasema bana basi kama ishavuja, lakini mimi nia yangu yani ilikuwa hamna namna. Nisha struggle hapo miaka 6 kwa jasho jingi. Halafu sina contract. Unajua kitu kinachokera, hakuna contract ya Simba na mimi. 6 years. Serikali ipo, wananisikia, vyama vya kutetea haki za waajiriwa wananisikia, wataona namna gani ya kupata haki zangu. Mmenitumikisha bila contract, mshahara uongezeki, mnanidhulumu, mnanihujumu. Maana ni hujuma amenifanyia. Asubuhi Mohamed akanipigia simu, njoo. Nikaenda ofisini. Kanieleza sasa hapa likaja issue ya mkataba wa Azam na Simba. Kwanza ngoja nimalizie hili sakata la hujuma. Mohamed akamwita askari ambaye sijui ni mlinzi wake, sijui Allahu aalam, sitaki nimuingize katika mtihani. Tuonyeshe Haji namna gani anahujumu. Yule bwana akatoa simu yake akaanaonyesha imeandikwa jina langu pale. Saa 3 usiku ulionekana, ulisomeka mnara wa Posta, saa 5 ulisomeka mnara wa Vijibweni. Wakati huo saa 5 mnara wa Vijibweni mimi nimelala Mikocheni na Naida. Nikamwambia sasa akili tu kanihebu ngoja niangalie tarehe. Maana ukifanya hivi unafanya. Nimeshika simu, nikamwambia mbona hii tarehe 7? Unajua hapo wakanipora ile simu. Nikamwambia look guys, look guys, hii sinema mmenichezea. Na kisa ni mkataba wa Azam. Mmenitafutia sinema mpya ya kwamba na hujumu. Hamna jambo la hujuma. Mbona tarehe 7 leta hiyo simu hataki. Lakini kama ulionekana uko Temeke, akanibadilishia. Nikamwambia sikuwa Temeke mie. Akaambia sasa hapa haiwezekani. Maana yake Mohamed sasa kachamaa. Alafu nimeona na namba nyingine nyingine pale za watu wa Simba Simba wote nao wanafuatiliwa. Lakini nikamuuliza Mohamed, wewe ni nani? Ni polisi? Ni cyber crime? Ni kitengo cha usalama? Jeshini au polisi? Rights za kuwapekua, kudukua mitandao ya watu unaipata wapi? Nani kakupa authority hiyo? Kwa sababu una pesa. Nilimwambia, nilichachamaa kweli. Nikamwambia unadhulumu watu, unatumia pesa zako kudhulumu. Umepata wapi haki za kunidukua mimi? Unawezaje kufanya hivyo, kumpeleleza mtu kwa alafu kwa uongo? Kweli mimi na kibanda changu Kigamboni, kwa huo mara kwa mara nakijenga jenga kule na kwenda Kigamboni, wakwe zangu wanakaa Kigamboni. Yaani mimi kwenda Kigamboni siku hizi ni kama vile shehe kwenda msikitini. Sasa wakwe zangu wako kule na mji wangu na utengeneza. Kwa hiyo haikuwa kwanza, ilikuwa ni tarehe 7 mara ya mwisho. Lakini nikauza hata kama ningekuwa kweli nimeonekana posta Hiyo siku. Nini nani kawapa rights hizo? Sasa yule afande pale akastuka, akaona bwana Haji tafadhali. Maana hii ni sijui watafanyaje. Na sio mimi, wanaodukua watu wengi. Leo naona simu nyingi pale. Serikali naomba nilinde. Maana mimi jamani rofa. Sie nikatoka hapa yakanikuta kunikuta. Mimi nausema ukweli ulio dhahiri. Haki za kumdukua mtu nani katoa? Babra for mwaka mmoja alokaa kaondoka Hashimbaga, kaambiwa kaduku. Kwanza yule Senzo aliambiwa ana hujumu. Akaja Hashimbaga. Tulifika wafanyakazi kama 15 hivi au 16 wakati wa Senzo na Magori. Nadhani 9 ama 10, mimi nadhani mtu wa 10. Babra akatuondoa wote. Ameanza Hashimbaga akawekwa ndani. Mimi watatafuta sababu ya kuniweka ndani. Mimi mtasikia tutatafuta. Lakini Mungu yupo na serikali ipo, hawawezi. Kuna Allah Jalla Shanu na serikali chini ya Dr. ya Mama Samia. Hawawezi kukubali, haki haiwezi kudhulumiwa. Nimetoka pale akafukuzwa Hashimbaga, kawekwa ndani, kaambiwa ameiba mafaili. Akaja kijana mmoja anaitwa Jacob, mnamfahamu, alikuwa msaidizi wangu kwenye press zangu. Huyu nilifanya naye kazi kwa muda mrefu, baadaye Senzo akampa mkataba. Hata hebu fikiria hata waliokuja baada yangu, personal assistant wangu, bodi iliridhia apewe mkataba, lakini sio Haji Manara. Atakuwa mkubwa kuliko Simba. Jacob alipofika nani akaambiwa naye na hujumu, yalla. Yule Chiko na manager wakafukuzwa. Chiko akarudishwa baadaye. Manager baada ya kuona huyu atatudai hela nyingi, huyu mjanja huyu. Huyu mjanja tumemfukuza, wakamrudisha. Wanne hao. George, director wa marketing. Mtu anayejua kazi yake. Alikuwa akileta makampuni ya biashara pale Simba hawataki. Ya dhamini Simba hawataki. Wakamsingizia eti kamtukana mwenyekiti. Kafukuzwa. Watano. Babra huyo, mtu wangapi? Watano. Kuna mzee anaitwa Mzee Matari. Toka mimi nakuwa yuko Simba. Kama mlikuwa mnaanza zamani pale Msimbazi, yule Mzee Matari anavaa vaa suti hivi. Hakosi kuvaa suti. Nyanyu, yule mzee ana miaka zaidi ya 30 Simba. Hayupo. Sheikh bibi hayupo. Kanyanyuliwa. Haya, Kashembe. Yeye ndio founder, ndio mwandishi, alikuwa katibu kwenye kamati ile ya tenda, ametengeneza mambo mengi kwa ajili ya transformation, naye kaambwa ana hujumu, yalla. Kuna watu wawili wengine, kuna binti mmoja aitwa Rispa, maskini ya Mungu, akaonaka maana kila siku anapigwa majungu huyo. Sasa hivi nasikia si yuko Serengeti, si yuko TBL, anakula nchi. Juzi mwanasheria wetu mmoja naye kaona, na huyo mwanasheria anaitwa Michael Mhina ndio aliofanya kila kitu. Ndio mwandishi wa sheria wa mkataba hii. Anajua vitu vingi. Siku moja mtafuteni, atakuelezeni mambo. Naye nyanyu 9 mia 10. Wote sisi tuna hujumu, Babra yeye ndo msafi. Is it kweli inaingia akilini? Yaani wewe katika kipindi, sababu Babra hajafika mwaka toka ameingia Simba. Wote hawa wabaya, wewe ndo mzuri tu. Wewe peke yako Babra ndo clean. Wewe peke yako. Hai, kaja sakata la ndugu zangu Azam. Nikamwambia Mohamed, unatukosea wana Simba. Yanga wamesign deal ya 2.4 billion. Wewe ile alizungumza juzi mlisikia na wewe uliulizia ndugu yangu. Alisema atatoa hela eh? Ni hivi. Mwezi wa kwanza mwaka huu Simba tarehe 5 mkataba nao Simba kupitia CEO Babra wamesign na Azam mkataba utoisha msimu 2022-2023 wa shilingi milioni 385 kwa mwaka. Januari mwaka huu. Kashembe alisema mahali, lakini labda mlikuwa mjaielewa vizuri. Mkasema ule wa zamani. Hapana, huu umesainiwa Januari mwaka huu na Babra ndo kasaini kama CEO mwaka huu. Tumefika mwezi huu wa 5 wa 6, Azam wakawataka kuingia dili yao na TFF. Dili ya TFF ya club zote na bodi ya ligi. Hivi ule mkataba bilioni mia ngapi? 225. Ndugu zangu, eh?
225.6, nukta sita.
Bilioni 225.6. Hajafanya kampuni yoyote Afrika Mashariki na ya Kati kwenye uwekezaji kwenye mpira, TV rights. Wanaume wanatoa bilioni 226. Niliandika siku moja, ukizipanga noti za 10,000 10,000 zinakwenda mpaka Brazil na kurudi, alafu zinakwenda Burundi, zinarudi, zinajichimbia chini ya shimo. Sio hela ya mchezo. Sasa baada ya ule mkataba, watu wa Simba wakasema hatuwezi kupewa sawa sisi na watu wa Yanga. Sawa, tumekubali. Babra akawapigia simu watu wa Azam. Sorry, watu wa Yanga ambao wanaitwa sasa hivi wao ni wadogo sana kuliko Simba. Baba, haiwezekani, lazima tukae na Azam, sisi hatuwezi kupewa sawa na Simba. Ghalib, Hersi, viongozi wa Simba akiongozwa na Babra wakakaa vikao vitatu. Vingine walikaa na CEO wa Azam deputy, wengine wakakaa na mkurugenzi mwenyewe mwenye mzigo. Mwisho akakubaliana, tutawapa sawa, tutawapa kwenye Simba TV ile kipindi chao vile rights za kuonyesha zile mechi. Maana right ya ligi Simba, hata Baba Mohamed anasema atalipia, hawana haki ya kuwanyang'anya. Ligi ni ya TFF na bodi na itaonyeshwa mpaka 2031. Aidha watatoa hela watoi, lakini mechi za Simba zitaonyeshwa, aidha anataka au hataki, hana namna ya kuzuia. Ligi zote zile Azam ni rights zao, wameweka fedha, hawajaweka maneno, hawajaweka porojo, wameweka mzigo. Kilichotokea bwana ule muungwana akasema basi sawa, mimi nitaongezea katika hii Simba TV na Yanga TV nitawapa bilioni 2.4 kwa mwaka, lakini kutakuwa na nyongeza. Kwa mkataba Yanga walisaini wa bei gani? Bilioni karibu ngapi? 34 wa miaka 10. Imagine ndugu zangu. Hey, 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 hey. Unajua kilichotokea? Si washakubaliana tutaongezea, akapewa mkataba nini fresh. Kwenda kule bwana mkubwa akakataa. Azam watakuwa wakubwa sana. Wanatunyonya. Kwa nini watupe sawa sisi na Yanga? Mimi juzi kwenye mkutano wangu wa juzi na wa mwisho na Babra namuuliza Mohamed, wewe kama ungejua Simba ni kubwa kuliko Yanga, kwa nini Babra ndio awaite viongozi wa Yanga wakae wajadili kwenda Azam? Kama mnajua nyinyi wakubwa kuliko Yanga, kwa nini hamkuwachukua Ihefu? Nyinyi mko paa kwa sasa hivi. Ala, nikamuuliza tena, mwezi wa kwanza mwaka huu tumesign deal sisi milioni 385. Kwa hiyo kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita kutoka kuongezewa bilioni 2.4 mnaona ndogo? Yaani miezi sita wanaume wanaweka kutoka milioni 385 mpaka 2.4 billion. Wewe unaenda kusema ndogo? Ni kama Mohamed. Nani anatoa hela ndogo? Wewe unatutangazia. Nikamuuliza matangazo yako. Maana juzi nimesikia anasema yeye Simba hapati faida yoyote kama unapata Azam. Lakini jezi zetu simeziona jamani. Kwani faida ya mfanyabiashara nini? Au hamuyaoni ya matangazo? Ndio waandishi wetu siku hizi bana. Kwa hiyo mtakuuliza ile swali. Nimekusikia dada yangu ile swali lingine. Sasa mimi sipati faida yoyote, siwekezi. Sijaweka hela mimi Simba. Zaidi nimetoa bilioni 21 tu, sijatoa shilingi, yani mimi sipati faida yoyote. Lakini jezi imejaa mo mpaka mo foundation ipo kwenye jezi. Mo energy, mo Coca-Cola, mo maziwa, mo nini, mo jezi imechafuka kama za klabu za Sudani. Leo unasemaje ufanye biashara? Unapata wapi nguvu ya kuongopea Watanzania zaidi ya milioni ngapi? Unaambia ufanye biashara. Sasa chuki yake kwa Azam ndio asili ya mimi kunitengezea mtego wa kwamba mimi nimehujumu. Chuki yake kwa Azam. Hii GSM wanamtafutiaga sababu kwa sababu si mtu wa Yanga. Kwa hiyo ili wawaaminishe washabiki lazima awekwe GSM mbele. Lakini chuki yake ni kwa Azam. Amekataa deal kubwa, alafu anasema atatuongezea. Hebu nimalizie. Atasema mimi sikubali, akasema nitachukua natoa mimi. Unatoa katika ipi? Maana sasa hivi umesema ushatoa bilioni 21, si ndio? Kwa hiyo sasa utatoa nyingine, kwa hiyo mwakani kutakuwa kila siku naongezeka tu. Umeelewa? Lakini unatoa katika ipi? Ni deni? Yaani tuache hela halali ambayo sio deni, Bwana Mohamed atuongezee huku tuwe na deni, sio? Simba tusikubali. Msikubali kudanganywa. Bilioni 21 aliyotoa ni deni. Kwanza hata hiyo deni hivi jamani, ililipiwa kodi?
Lakini la pili, kuna minutes za kikao zilizoidhinisha mkopo ule wa bilioni 21. Wanaweza katoa bodi ilikubali ule mkopo. Hii Simba ya watu. Sasa mimi nimesema nimalizie kwa kuwashukuru tena. Nimeweka akiba mengine, ninayo mengi, kwa sababu najua watalipuka. Lip, lip, watatuma watu. Juzi nimeona kampeni wameniunda kwa bahati mbaya kwenye group wakajisahau. Kumbe kuna group limeundwa mahsusi kwa ajili ya kumunfollow Haji. Jamani, mimi sijawahi kumwita mtu kwenye page yangu. Ni unfollow, riski anatoa Mwenyezi Mungu. Hizo kampeni wanazofanya hazitadumu. Kwa sababu ya kudai haki yangu, nimeonewa, nimedhulumiwa, na waaga tena washabiki pale nilipoteleza. Niendeleeni kunisamehe. Bibi Babra na Bwana Mohamed, nyie ndio wenye Simba yenu, mnalolipanga nyie ndio linakuwa, na nyie mna ukaribu zaidi mpaka na mamlaka kubwa, kwa hiyo mtafanya jambo lolote. Mimi nawatakia kila la heri, endeleeni, lakini iko siku haki ya Simba itarejea. Huwezi kuongopea watu siku zote, utaongopea katika kipindi kifupi tu. Asanteni ndugu zangu waandishi, kwa bahati mbaya nasafiri mchana huu na nimetumia almost saa 1 na dakika karibu 20 direct na kwenda airport. Nikirudi Tanzania nitaendelea kufanya kazi ya mpira, sijajua wapi. Asanteni na kwaherini.
Haya ni mengi yamesemwa na Haji Manara aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba. Wewe uliokuwa ukitusikiliza, naamini utakuwa umepata mengi ya kujifunza.